Maji, msikilizaji Sibuka TV mwa wako leo tena Bwana basi asubuhi letee neno la siku. Tumekuwa wote huko nyuma, wale ambao tumeanza nao vipindi vya kwanza kwanza, na hata sasa tunaendelea. Naitwa Mchungaji Mgonja wa kanisa la EAGT tawi letu lililoko hapa nyuma ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, naitwa Jesus Village. Mungu amenipa nafasi nije kwako, kae pamoja mbele za Bwana, tushirikiane, tupate kusikia mpango wa Mungu juu ya maisha yetu, moyo wa Mungu, nia ya Mungu, mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kabla sijaenda mbele, nataka nimwombe Mungu ili tuweze kufikia mapenzi yake. Baba Mungu, umenileta mbele zako na hawa umati wa watu wengi mbele yangu, watu ambao wamekuwa tayari kusikia. Duniani unao watu kweli, shetani alikuwa ameharibu kizazi chako ulichokuwa umekikusudia heshima ya ufalme, pale ulipotaka Adamu awe mtawala kama mfalme wa Eden, lakini ilishindikana kwa wakati. Lakini wewe Mungu usiyeshindwa ndiye Mungu uliyeandaa wokovu, ndiye Mungu uliyeandaa njia ya kutokea katika jaribu lile lililotokea. Hivi leo unao watu wengi mno, watakatifu walioko duniani wengi mno. Hivi leo unao watu ambao hata sasa wamekaa mbele ya TV hii walio na haja nawe. Wako wengine hawajajua wafanye nini, wanangoja kuongozwa na Roho Mtakatifu. Sisi sote twasogea mbele zako, tusaidie. Saidie mtumwa wako kwa ajili ya kazi hii maalum, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, amina. Kama nilivyosema tena, Mungu akubariki sana mtazamaji na msikilizaji wangu. Mimi mtumishi wako niko tayari leo nikuletee somo hili ambalo na lenyewe ni la muhimu, ambalo nimelipa kichwa kwamba mambo mema ya kupendeza katika kanisa. Mambo mema, mambo mazuri yanayopendeza katika kanisa. Kanisa, ninapozungumza kanisa, maana yangu sasa, maana yake watu. Mambo yanayopendeza katika kanisa, watu wa Mungu, watu waliookolewa, lakini ambayo ndio itakuwa barua ya watu wale ambao bado, maisha ya wale waliokwisha tangulia kwenye wokovu yakipendeza, yakawa mazuri, ni barua inayosomwa na watu wote. Kuna maneno ambayo Paulo alimwambia Timotheo akisema, basi wewe mwanangu Timotheo uwe kielelezo katika mambo ya imani, mambo ya usafi. Anampa maagizo kwamba wewe mwenyewe uwe kielelezo. Alafu anamalizia kwamba hata kama wangalikuwepo watu wa kutaka kukupinga, lakini kwa ajili ya maisha ulioishi mbele yao, watu wale wazimie mioyo, washindwe kukazana, kukujutisha, kukulaumu, kukusema, kuzushia, kwa sababu hata watu wengine wa pembeni watasimama kuitetea imani yako. Kwa hiyo nimesema yako mambo mema ya kupendeza katika kanisa, lakini katika mtu aliyeokoka. Ndio maana yangu, tabia ambazo mtu wa Mungu anaweza kufanya, kuishi zikapendeza. Mungu ameyanena katika maandiko mambo ambayo yako namna hiyo. Nataka nitachukua baadhi ya mambo mema yaliyonenwa katika maandiko ambayo ndiyo yatakuwa barua yetu kwa mtu yeyote ambaye anawaza kuokoka, alikuwa hajawaza kuokoka, atawazishwa kuokoka kwa sababu ya mambo ya tabia ya maisha ya waliotangulia kuitwa katika wokovu. Nikisoma andiko lile la Zaburi 133 mstari wa kwanza, nianze na hilo. Maandiko yananiambia hivi: tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza Ndugu wakae pamoja kwa umoja. Neno hili unaliona kama neno moja, lakini ni neno mambo makubwa mawili. Ndugu waweze kukaa pamoja na kisha kwa umoja. Jaribu kubwa la watakatifu sikukaa pamoja, sio jaribu kubwa. Wanaweza hata wakapanga nyumba moja, wanaweza wengine wakapanga mpaka chumba kimoja, wanaweza hata wakazaliwa katika nyumba ya baba na mama, baba yule yule, mama yule yule, na wote wakawa wameamua kuokoka. Kipimo chao ambacho kinaweza kusemwa sasa wameweza kufanya ikaitwa jambo la kupendeza, ikaitwa jambo jema kwa Mungu, ni pale watakapoweza kuishi tena katika umoja. Ndiyo maana anasema jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja pamoja. Watu wanasali pamoja wangapi? Watu wangapi wanasali pamoja? Wengi. Makanisa makubwa yamejaa watu wanaosali pamoja kwa mchungaji mmoja. Lakini tumeshagundua, tumeshakaa, tumeshaona watu wa nyumba moja, mchungaji mmoja, kanisa moja. Kanisa moja. Nataka niseme kweli, wakati nafundisha mambo ya muhimu katika maisha yangu ndio hayo. Yale yaliyoandikwa ndio kiu yangu. Haya yaliyosemwa na Mungu ndio kiu yangu. Ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ndugu wa EAGT wanaitwa kanisa la EAGT. Tuna msemo wetu tunasema kanisa langu EAGT yetu. Kanisa langu EAGT yetu. Tunayasema, tunayaimba. Tunapomaliza kusema kuna watazamaji, watu wanaoangalia ukanisa moja na jinsi mlivyo wamoja, mko pamoja EAGT, lakini je, mna umoja? Hata angalia, mna askofu mmoja. Nyinyi watu kanisa lenu ni moja, mnasali EAGT wote, mna askofu mmoja. Askofu mkuu ni mmoja, ndiye baba wa EAGT. Huko chini sasa kuna watu ambao watapimwa kama kweli wanasali pamoja EAGT, lakini baba yao ni anayeleta umoja wao, wote wanaunganika kwa baba yao. Sasa itapendeza mbele za Mungu kama watu hawa wanasali pamoja, alafu wanaunganika wote, wanasikiliza baba yao. Mimi nimesoma maandiko yanayonishangaza. Baba wa imani aitwaye Yakobo siku moja anasema alipokaribia kufa watu wanapokaribia kufa wana maneno wanaita maneno ya mwisho. Paulo anasema mimi sasa niko karibu na mimino, anamwambia Timotheo, na niko karibu na kufa, siku zangu zinakwisha, lakini maneno ya mwisho ni haya. Sasa ndipo nikasoma kitabu cha Mwanzo, asema kusanyikeni enyi wana wa Yakobo, kusanyikeni niwaambie mambo ambayo hayana budi kuwapata katika siku zenu za mwisho. Yaani baba anaketisha watoto 12, watoto wa baba mmoja wanaketishwa pamoja. Alafu kumbe wale watoto wanatoka kwa baba mmoja, lakini hawana umoja wa kitabia. Akaanza akasema, Ruben, mzaliwa wangu wa kwanza, lakini Ruben umekipanda kitanda cha baba yako. Hawa wengine hakusema nao walipanda, ila wewe ulipanda kitanda cha baba yako, ulikipanda kitanda changu.
Niliweza kunyamaza wakati ule nilipokuwa naona siku zipo, lakini sitaondoka bila kukuambia jambo hili Ruben, kwamba Ruben, kwa kosa lako la kukipanda kitanda changu, pamoja na kwamba we ni mzaliwa wa kwanza, hutakuwa mkuu tena, maana umekuwa kama mume mwenzangu, sio mwanangu. Wako pamoja, baba mmoja, lakini asiwe kama mwana tena, aonekane kama mume mwenzako. Si alipanda kitanda, si amepanda kitanda. Wale wanaanza kushangaa ndugu zake. Walikuwa pamoja, hawakuwa na umoja, kwa sababu kuna mmoja staili za tabia ya maisha yake hazifai kusemwa zina umoja na sisi, hazifai. Alafu unakumbuka tena pale mbele akaita Simoni na Lawi, ninyi mliua katika patano lenu lile, mliamua kuua yule mtu aliyekuwa amembaka Dina. Mungu asinihesabie kosa, niliwalea katika njia ipasayo, ili wote mfanane watoto wangu, mkae pamoja, lakini kwa umoja, mmoja wa kitabia, umoja wa malezi yangu. Kwani si rahisi? Anasema hivyo kwa sababu si rahisi watu wakakaa pamoja kwa umoja, ila anasema ni jambo la kupendeza ikifikiwa viwango hivyo. EAGT ni moja. Baba yetu ni askofu wetu mkuu, yuko pale. Kila mmoja aone tuna baba mmoja, na baba akiangalia watoto anawaona mpaka wale wa kule kusini. Napenda kusema kule Ruvuma, kule Songea, wale wa kule Sumbawanga, wale wa kule Tarime, wale wa kule Arusha, wale wa Tanga hapo katikati Tabora, Kigoma kule, watu wote waseme tuna baba na baba aseme nina watoto. Ni wamoja kwa jinsi ambavyo baba akiongea ndiye baba yetu. Na nyumba ya mtu nyumbani, hata wewe acha ya Yakobo, hata ya kwako umezaa watoto wangapi? Maandiko anasema tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu watoto wa mtu mmoja wakae pamoja hapo kwa umoja. Lakini nishawahi kuona mtu ambaye alikaa kwa kaka yake, kijana alikaa kwa kaka yake wakati anasoma mpaka amemaliza masomo, anakaa kwa kaka yake. Siku za likizo kwa kaka anamwambia, wewe ndio utauza duka, mimi sitakuwa nasumbuka ukiwepo likizo. Kumbe akikaa dukani ni mjanja, ni mjanja, anaiba dukani. Unajua wizi wake wa kimaendeleo, unaita wizi wa kimaendeleo. Maana wale wa zamani wale ambao walikuwa hawajaendelea walikuwa wanaiba humo mali ya baba, mali ya kaka, wanaiba hiyo. Yeye alikuwa anafanya hivi, alipopata kale kamtaji kahela kadogo, analeta nguo zingine, dengirizi zingine, anazileta duka la pili hapo, anamwambia yule jirani niwekee. Wateja wakija huku anawauzia, lakini anachukua zile suruali zake anazirudisha hapa. Anamwambia kaka, leo biashara haikuwa nzuri. Kaka akihesabu suruali ziko sawa, kuonyesha kwamba leo hakukuwa na biashara, ameuza za kwake. Mwisho alitajirika mno. Kaka alipogundua, ndugu zangu, watoto wa mama mmoja baba mmoja walitengana mioyo, umoja uliisha. Mpaka kaka yake akasema hivi, anamwambia baba yake, kama bwana mdogo atakuja likizo hapa, nikaambiwa yuko hapa, mimi siji. Na nikaja nikafika hapo nje nikaambiwa kama bwana mdogo naye yuko hapo ndani, wote tunakuja kumsalimu baba, siingii. Huyu sio ndugu yangu kabisa. Tumezaliwa pamoja, mama mmoja, baba mmoja, lakini hatuwezi kuishi naye kwa umoja, kwa sababu amekiuka tabia za umoja, haipendezi. Lakini ni jambo la kupendeza ndugu wakikaa pamoja kwa umoja. Nalisisitiza hili jambo kwa sababu ndio la msingi. Dhehebu kubwa kama hili lina makanisa maelfu, wachungaji maelfu, chini ya baba mmoja. Ni jaribu la kupata watoto wote. Nasema hivi, Yakobo alikuwa na wakwake 12.
Na hao katika hao 12 alipata watoto wasiofanana na yeye, wanaua hata mtu kwa kupatana kabisa. Ni mambo ya ajabu sana. Tumbo moja kuzaa watu wa kabila aina mbili ni kitu sio cha kawaida, hakileti kupendeza kwa aina yoyote. Bwana Yesu akawa na wanafunzi wake 12. Hebu nikwambie, litoto limoja, wakati wenzake wanadhani tu wamoja, wote wanaitwa mitume, ni wanafanya kazi ya pamoja kutembea na Yesu, lakini umoja wa nia za ndani ulikuwa tofauti. Mpaka limoja likaamua mambo makubwa ya kummaliza Yesu. Unajua, mnaweza kuzaliwa hata katika wokovu ukashindwa kuona thamani ya andiko hili. Unasali kanisa la mchungaji mmoja, lakini mle ndani kanisani huna umoja na mtu. Watu wanasema huyu jamaa yeye yuko kivake vyake tu. Hakuna kivyake vyake. Maandiko yanasema ni jambo la kupendeza ndugu kukaa pamoja kwa umoja. Hakuna kuishi kivyake vyake. Umoja wa mwili wa Kristo ni kila kiungo kiunganike katika Kristo na tukae kwa amani. Wakae kwa amani waliookoka. Wakae kwa amani. Tunaombea hata nchi, wote ni Watanzania. Nchi yetu ni moja, rais wetu ni mmoja. Tukae kwa umoja, afu amani ya Tanzania iwe amani ya wote. Mambo hayo ni mazuri sana. Wengi nimeona wakikutana nchi za nje wakijuana hawa ni Watanzania. Wanasalimiana utadhani tumbo moja, kwa sababu rais wao ni mmoja. Hata pasipoti zao zimeandikwa kwamba yeyote atakayemuona huyu popote ampe heshima, ampe msaada kwa heshima ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaani mambo haya yameandikwa mpaka kwenye passport. Ni jambo la kupendeza hata kama ni gumu. Nasema gumu kwa maana kuna ambao wameona ugumu wa kuwa na baba askofu, wameona ugumu wa kuwa na baba yetu mzazi wa kutuketisha kama umoja, wameona ugumu. Hayo yapo, lakini si jambo la kupendeza wala la kujivunia. Katika somo langu hili nitasisitiza mambo haya. Nitasisitiza mambo haya. Kwani ni kanisa la EAGT tu? Tuna makanisa mangapi ya Kipentecost? Wachungaji wangapi? Maaskofu wangapi? Baba askofu wakuu wako wangapi? Tuna hata yani kila mmoja askofu mkuu wa dhehebu lake angependa maaskofu chini yake, wachungaji chini yake, wawe wamoja, lakini imekuwa shida. Hiki ndio kilio kikubwa cha Mungu, kutamani watu kuwa pamoja na umoja. Ndio jaribu kubwa, lakini ni jambo likitafutwa kwa nia ya kiimani na upendo wa kimungu na hofu, tunaweza kuishi na kusema kaka, naomba nisamehe, na kusema baba, naomba nisamehe. Hayo mambo ni mambo ya kawaida. Kwa hiyo nasema ni rahisi tukasali pamoja, ila tukashindwa kushirikiana katika umoja katika kanisa la mahali pamoja. Hii haipendezi. Lakini jambo lingine ambalo nimelisoma, ndugu wasemezane kwa amani. Mambo haya nayo ni mazuri. Lakini nilisoma mahali waliweza tena kushindana kukaa kwa amani watu wa tumbo moja. Ni ile Mwanzo 37 mstari wa 4 anasema ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Wale ndugu zake na Yakobo walipojua kwamba Yakobo anapendwa na baba, walishindwa kusema na ndugu yao kwa amani kwa kumchukia. Sasa haya mambo itapendeza, Mungu anataka, inapendeza tukae pamoja kwa umoja, yatatokeaje sasa kama hata kusemezana kwa amani hamna? Ni vyema na inapendeza kama washirika wa kanisa la mahali pamoja chini ya mchungaji wao mmoja wana amani wao kwa wao na wao na mchungaji wao. Wao kwa wao na wao na mchungaji wao. Jambo hilo nalitamani mpaka kwa washirika wangu. Kama na wewe mchungaji mwenzangu unavyotamani wewe na wazee wako wa kanisa na washemasi wako na wakuu wako wa idara na washirika wako, Unatamani kule wakati kuna shughuli wanafanya, unawaona wanafanya ni wa pamoja kanisa hili, lakini wanafanya kwa umoja. Wewe kama mchungaji wa kanisa hilo utapata raha nafsini mwako. Lakini jambo la tatu linalopendeza nalo ni kuona watu wa nyumba moja, yani baba, mama na watoto, wanafanya ibada ya pamoja. Ibada ya pamoja. Matendo 10 mstari wa 2 anasema mtu ya kwamba Kornelio alikuwa mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Walikuwa wanakaa pamoja, wanashirikiana, wanaimba pambio. Ukipita nyumba hiyo usiku unasikia wanaimba watu wa nyumba moja. Hizi ni raha zinazopatikana katika mambo haya ya umoja katika kanisa. Alafu katika kanisa pia kuna kitu kiliandikwa Matendo ya Mitume ile 2:40 sasa, na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate wa nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. Hili kanisa la mtume ambalo tumeambiwa tumejengwa katika imani hii, inapendeza kama nini tabia za umoja hizo hapo juu ndani ya kanisa la mahali pamoja kwa mshiriki, kwa mchungaji mmoja. Inapendeza. Nasema inapendeza. Kazi ni kutafuta tabia hiyo iwepo. Lakini namba 5, ndugu kutembeleana, mmoja akiwa labda mjamzito au amejifungua. Mimi nasoma Luka ile 1:39 mpaka 56. Ukisoma mpaka kule mwisho, kitu utakachokuona ni kwamba Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milima kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Na kule mbele anasema akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani. Yaani nasema hivi, wapendwa wakifikia kupendana na kutembeleana wakati hata ni wajawazito, wamama wajawazito, unaona wanaenda kutembeleana, wakicheka hivi matumbo yao na yanarukaruka hivi, matumbo tunakwambia kama anacheza cheza hivi. Wapendwa wakifikia hatua hiyo, ni jambo la kupendeza ndugu, kukaa pamoja kwa umoja. Hata akisikia mama nani amejifungua, wa kwanza kufika pale ni wapendwa, ni mambo ya kupendeza. Sasa hivi mtu anajifungua kama amedondosha katoto. Lakini namba 6, mume na mke wote wakiwa wenye haki, wanaishi kitakatifu katika nyumba, ni jambo la kupendeza. Luka 1:6 anasema kwamba Zakaria huyo na mkewe wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Inapendeza unapoanza ibada kama hivi, mchungaji, Wewe ni mchungaji wa kanisa, leo ni Jumapili, basi uko na mke wako mnaelekea kanisani wote na mama hana hatia na wewe huna hatia, mnaenda kanisani, mnakuta wazee hawana hatia, mashemasi hawana hatia. Mnapoanza kusema Mungu wa Ibrahimu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu uliyepo katikati yetu, maneno haya yanakuwa na nguvu kwa sababu ya utakaso uliokaa ndani ya mioyo ya watu. Mambo haya yanapendeza kama nini. Lakini namba 7, mtu awezaye kuangalia mambo ya wengine kanisani. Tufikie mtu wa kanisa anaangalia wengine, anajua huyu hana chakula, huyu lazima, hana usafiri, anampa lifti, hana nini, wanachangiana, hana mavazi, hana hiki. Mambo haya yanaleta raha katika nyumba ya Mungu. Tunayasema kwa sababu ni mambo mema. Lakini namba ya 8, mtu mwenye kuhudhuria harusi. Yesu alienda harusi jamani. Sasa wengine wakisikia fulani kanisani kuna harusi, haendi, anza mimi sijui nini, mimi sina kadi. Sawa, kadi ni kule kwenye kula, lakini kwenye kufunga ndoa njoo. Mbona uko hivyo? Wewe ni mshirika wa namna gani ndugu yetu wewe? Jamani, nilienda kanisa moja, kijana wangu aliolewa huko, binti yangu, nikaenda na tukachukua na kanisa zima tukaenda. Kufika kule tukakuta wenzetu, sisi tumekuja kanisa zima, wao kwa 40. Nikauliza, ibada inataka kuanza ya ndoa, hawajaja hawa, wako wapi? Wananiambia kwamba kwa kanisa hili sio rahisi watu wakaja. Kwa nini? Wanasema harusi inamhusu huyo bwana harusi na mke wake na mama yake waje na ndugu zake wa karibu na wale wa nilichoka. Lakini haipendezi. Alafu kuna kuhudhuria misiba, kama Mwokozi Yesu alihudhuria msiba kule alipokufa Lazaro.
Maandiko yananiambia ile Yohana 11 mstari wa 17 mpaka 19. Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, kadri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariam ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao aliyefariki. Jamani, wa mataifa hawa walikuwa wanaenda mpaka kwenye msiba ya Lazaro kafa, wanapigiana mbiu, Lazaro amefariki. Jamani, kule kwa kina Martha na Mariam kuna msiba. Kanisa linapata mtu mmoja anafariki, washirika wengine hawaji. Mambo haya kweli, mko pamoja kanisa moja, lakini hamko na umoja. Wewe huna umoja na wenzako, nakwambia wewe, kwa sababu tunaangaliwa na hawa ambao hawajaokoka. Watakujaje kwa Yesu aliyemfanya huyu akaishi na maisha haya? Nataka nikwambia haya maneno ni maneno yanayogusa sana moyo. Lakini jambo la mwisho ni kukuta mpendwa aliyeokoka anaugulia watenda dhambi wapate kuokolewa. Ile Warumi 10 mstari wa kwanza sema, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni muombayo Mungu ni kwa ajili ya hao ili waokolewe. Kukuta mlokole ambaye hana machozi juu ya wenye dhambi, watu wanaoangamia, wapangaji wanaokufa wakiwa na dhambi hivi. Jana nakumbuka nimekaa na mtu mmoja ameamua kufanya dhambi ya makusudi. Naita ya makusudi kwa sababu alikuwa ameoa alioa, alikuwa ananieleza kwamba alioa kwa ndoa kabisa na vyeti anavyo. Alafu wakakasirishana yule dada, yule dada akaondoka akamwacha hapo, amekaa, ameamua kutafuta mwingine na ameamua kuoa. Sasa ameamua kuoa nako nikamuuliza, mchungaji wako amekufungisha ndoa? Asema ndio. Amekupa na cheti? Asema ndio. Nikasema hii nayo kali. Kwa hiyo una vyeti viwili vya ndoa? Akasema ndio. Nikamwambia sasa mwanangu, kwa sababu unanipenda na mimi nakupenda na nikushauri tu. Wewe ulifahamu ukweli tangu siku ile ya kwanza kwamba utaoa mke mmoja, utaoa wa pili, ila kifo kiwatenganishe. Na sasa umeamua kuoa. Sasa nikuambie tu linaloweza ushauri wa mwisho mwisho. Kaa stand by. Ukiona unakaribia kufa, tubu haraka. Ukiona unakaribia kufa, tubu, maana hili swala kwamba umetenda dhambi halitaondoka moyoni mwako. Umefanya dhambi. Sisi walokole hatupendi kuona mtu anayekufa na dhambi. Na mlokole yote mzuri ni yule anayelia na kwa ajili ya wenye dhambi. Hata hivi niko hapa, mafundisho yote haya natamani kama nifundishe watu wa kanisa waliotangulia wakae maisha yanayoigwa na watu walio nje watamani kuja. Natamani watu wa nje waje kwa Yesu. Napokazana hapa na kazana ili apatikane mtu ambaye hata ni mmoja. Unajua mimi napohubiri hapa, nahubiri juu ya mtu mmoja. Sijui watu wote wanaweza kusikia kwa pamoja sauti moja na kuamua kuokoka. Lakini kukosa mtu si rahisi. Kukosa mtu mmoja katika Tanzania, katika ulimwengu, aliyesikia mahubiri na kusema maisha ninayoishi hayampendezi Mungu, nitakufa na dhambi. Kwa nini wengine wanaona ni jambo dogo? Mimi si dogo kwangu. Nataka niombe kwa ajili ya mtu wa kanisani atakayebadilika mwenendo, wa nje ambaye hajaokoka atakayetamani wokovu. Baba Mungu, haiwezekani kabisa wewe hukumpendezwa na watu wanaokaa pamoja wasio na umoja. Wala haipendezi watoto wako, watu wote uliowaumba wewe waishie kwenye dhambi. Umesema ufurahii kifo cha mwenye dhambi, upendi. Hata ukiniona nimesimama hapa unataka kuniambia hivyo hivyo, sifurahii. Mgonjwa asifurahii kifo cha mwenye dhambi. Usije ukaishi ukasahau hilo, ukahubiri ukasahau hilo. Sisahau baba yangu, Mungu wangu, niko mbele zako ninalia hata sasa kwa ajili ya hao. Niliacha ndugu zangu katika ukoo hawajaokoka ni wengi. Ndugu zangu wanaonizunguka, majirani wa kanisa hili wanaonizunguka ni wengi, hawajaokoka Mungu. Ndugu zangu wa Tanzania ambao hawajaokoka ni wengi. Moyo wangu haujapata furaha kwa sababu mimi nimeokoka. Ndugu zangu wa dini yangu ya zamani nilioachana nao wanaendelea na dhambi, nafahamu ni marafiki wa kawaida tu, lakini moyo wangu unaugua juu yao. Naomba katika hawa ambao wanasikia Bwana, niinulie moyo wenye toba katika hawa, niokolee hata mmoja tu, mpe kuitika sauti ya wokovu. Wahubiri wanapiga kelele, najiunga na wahubiri hao kupiga kelele hii. Ndugu yangu apate kuokoka, rafiki zangu apate kuokoka, majirani zangu apate kuokoka. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, sauti yako na waisikie, hii ni yako. Katika jina la Yesu. Mwokozi ni Yesu. Mwokozi Yesu, kapate nafasi katika moyo wa hawa. Watakaposikia maneno haya wageuzwe nia zao. Lakini siwasahau hawa. Siwasahau hawa ambao tayari wameokoka. Siwaonyeke tu. Wewe umeshaitwa kwenye ufalme, usionekane kasoro tena. Si utubu usamehewe. Tabia hizo za kukosa umoja, si utubu usamehewe. Baba Mungu, msamehe huyu aliye ndugu katika Kristo. Amesikia maneno haya na amefikia kubadilika, anafikia toba na asamehewe. Sisi wote na tuwe wako, na tuje kwako kama watoto wa ufalme wa mbinguni, tutakaokaa na wewe Yesu milele na milele. Asante Baba, na kushukuru kwa jina la Yesu Mwokozi. Amina.